Another day, another time. Karibu sana kuna Mwendo Kasi Updates. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Usisahau pia Instagram na Facebook tunatumia Mwendokasi TV and this is Mwendokasi Updates. Kama kawa is kama kawa. Habari kubwa sana mitandao ya kijamii hususan Instagram ni kuhusiana na posti mpya kabisa ya msanii Diamond Platnumz, the CEO himself wa WCB Wasafi, ambaye huyu ameweza kuposti mke wake ama mzazi mwenzake Zari the Boss Lady kupitia ule wimbo mkubwa kabisa wa akiwa na mtoto wake mpendwa kabisa anafahamika kama Tiffah. Na hii ni video clip ambayo imetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, ikimuonyesha Zari akiwa na mtoto wake Tiffah, lakini wakiwa jikoni wakiendeleza mambo fulani hivi ya mapishi, alafu Tiffah akionekana kuwa busy na mambo yake nini ya mapishi, lakini mama yake akionekana kuicheza ile nyimbo kali kabisa ambayo ni Talk of the Town, tunaizungumzia Wa, ambayo ni ya Diamond, amemshirikisha Koffi Olomide, Papa Mopao wanamuita au vipi? So imekuwa ni story fulani kubwa sana kwa sasa hivi na mitandaoni inaendelea kuongelewa kwa kasi sana na kupata maoni mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond anaweza kukifanya. Diamond kupitia kurasa ya Instagram ameweza kuposti video clip hiyo fupi ambayo inamuonyesha Zari akiwa kwenye pullover fulani hivi ama gauni fulani hivi nataka kuonekana kama jumpsuit, lakini akicheza hii ngoma ameshikilia bakuli fulani hivi akicheza akijiachia mama wa watu na nini, muone akionekana kuenjoy sana na ule mziki wake na vitu kaa hizo. Na Diamond ameandika kwenye caption akaandika kwamba Diamond ameandika wa ya roho za mimi, akamtarget Princess Tiffah, lakini pia akamtarget Zari the Boss Lady. Sasa shida sio Zari kucheza ngoma, ila caption ya Diamond ndio imeamsha hisia za watu wengi sana mitandaoni wakisema hii roho imestand vipi? So ni kwamba Zari ndo mzani wake umekuwa mzito sana, umeelemea kuliko wote ambao wameweza kupita kwa Diamond Platnumz ama kuzaa naye. Tunafahamu Diamond Platnumz amezaa na wanawake watatu, akiwapo wa kwanza kabisa ni Zari aliyemfanya kuitwa baba, akiwa amemzalia watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Nillan. Sasa kuna mtoto wa tatu ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto anayefahamika kama Dylan, na mtoto wa nne ni aliyezaa na mwanadada kutoka Kenya anafahamika kama Tanasha Donna. So watu wanasema kwamba Zari inaweza kuwa mzani kama vile umezidi uzito hivi kwa Diamond Platnumz mpaka kutumia neno hili la roho za mimi. Watu wanazidi kujiuliza pia. Maoni ni mengi sana katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, wengi wakiweza kucomment na nini na nini. Umeona kila mtu akiongea kile kitu ambacho anahisi ni sahihi kwake, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo ni kubwa sana. Tunafahamu kwamba huenda ikawa ni moja kati ya couple ambazo zinafuatiliwa zaidi. Diamond anapokuwa na Zari, watu wengi sana hufuatilia sana nyendo, yani hatua kwa hatua. Tunafahamu alivyokuja Bongo pia, barabara zilivyofungwa, malls zikajaa, watu wakatapika, mikutano ikawa ni mingi sana, jam zikatembea sana barabarani na vitu kaa hizo. So kuna maoni ya watu wengi sana ambayo yameweza kukomentiwa katika post hii ya Diamond Platnumz, of course hii video fupi ambayo ameweza kupost ambayo akicheza wa. Na nianze na mwanamitandao Juma Lokole ambaye amesema kwamba mambo haya kunoga usiku huu mwali wangu, da, akabaki anacheka tu. Lakini pia kuna comment ya Uncle Zumo Asia mashallah, ka vipi share pitishe tuba, anasema share pitishe hutuba ili Ramadhani ijayo inshallah tukafuturu madale na wanetu, tuseme amin. Dua zinaanza kutembea. Uncle Shamte ambaye huyu ni mume wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, so Mama Dangote, so naweza kumuita kama ni baba yake na Diamond Platnumz, amesema kwamba unanichokoza Nasib. Ameweza tukuandika hivyo. Tunafahamu Uncle ni mmoja kati ya watu ambao waisha kuonesha hisia zao wazi kabisa kuhusiana na mapenzi yake ya dhati sana kwa familia anapowashuhudia Diamond pamoja na Zari, na aliweza kuandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Huko tutafika. Inabidi ufahamu tu kwamba ni kwa muda sasa umepita wa zaidi ya mwezi tangu Zari the Boss Lady aweze kuondoka Bongo, na tunafahamu kwamba Novemba 15 mwaka 2020 ndio ilikuwa siku ile ambayo kupitia Instagram account ya Uncle Shamte huyu huyu tuliweza kupata taarifa rasmi za kuondoka kwa Zari mara baada ya kuweza kupost video clip fupi ambayo ikionyesha watu hawa wakiwa airport, ikimuonyesha mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, ikimuonyesha Uncle Shamte pamoja na watoto wa Diamond Platnumz, ikimuonyesha Tiffah, Nillan pamoja na mtoto Esma Platnumz anayefahamika kama Taraj wakiwa pande fulani za airport, na ikaaminika kwamba watu hawa ama watatu hawa wanaokamilisha familia ya kwanza kabisa ya Diamond basi wanaondoka nchini Tanzania. Ilikuwa ni Novemba 15 mwaka huu hapa hivi. So sasa hivi tunakuja kuongelea hili swala ni kwamba imeshapita zaidi ya mwezi, pia watu wana connect dots. Inaweza ikawa hawa wawili bana yalitokea kutokea. Hii roho zangu mimi imekaaje? Sawa eh? Ndipo ambapo tunakuwa na waza, lakini haijawa confirmed kwa sababu tunafahamu mpaka Zari anaondoka Bongo aliweza kuthibitisha kwamba haijarudiana na Diamond Platnumz, na wao watabaki kuwa wanashirikiana katika masuala mazima ya malezi. Na Diamond pia juzi akatupa exclusive kuhusiana na yeye kurudiana na Zari, akadai kwamba hapana, Zari ana mahusiano yake na yeye pia ana mambo yake, sasa hivi ni bachelor, so ikitokea pia akapata mtu inshallah, lakini kwa sasa yeye hana mahusiano na anaheshimu sana mahusiano ya Zari. Lakini pia akamproud kwamba anamkubali na kumuita katika wanawake wote ambao amezaa nao, basi anaweza kumpa tuzo ya mama bora kutokana na malezi ambayo anawalelea wanaye. Sawa, so hivyo ilikuwa ni kauli moja kati ya kauli za Diamond Platnumz ambazo zilitafsiriwa kwa namna fulani ya tofauti kidogo, japokuwa watu wanaamini kwamba hizi za kukanana kanana, lakini watu hawa huenda kilitokea chochote kitu. Mr. kuamini. Posti ya Uncle Shamte ilikuwa inatilia mkazo sana. Tunafahamu Uncle yuko serious sana na dini na Uncle hawezi kushindwa lolote. So huyo anaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuconnect vitu na vikakaa kwenye mahala pake. Uncle alikuwa ni mtu wa kwanza kuonyesha kusikitishwa sana na taarifa za kuondoka kwa Zari pamoja na watoto, na Novemba 15 basi tukapata moja kati ya posti ambayo ilishtua wengi sana, na aliweza kuandika kwamba kwangu nauchukulia ujio wenu kama funzo na afya bora kwenye maisha ya familia. Karibuni tena na kwaheri Tanzania, tunawapenda. Sawa, eh? Huyo alikuwa ni Uncle Shamte katika to brief kuhusiana na kuondoka kwa Zari pamoja na Tiffah pamoja na Nillan, ikiwa ni familia ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz. Sasa maoni ni mengi sana, na utakumbuka tu kwamba video hii ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ikimuonesha Zari pamoja na Tiffah, lakini Zari akienjoy sana wimbo wa Diamond Platnumz, ni video clip ambayo ilipostiwa siku 4 zilizopita katika mtandao wa kijamii wa Instagram na mzazi mwenzie Diamond Platnumz, tunamzungumzia Zari the Boss Lady, na Zari alikuwa na enjoy tu maisha yake akiwa kitchen pale. Tunafahamu kwamba Zari ni mwanamke ambaye anapenda sana jiko, yani hiyo imedhihirika wazi tangu yuko na Diamond Platnumz, lakini pia aliporudi pia kuwaleta watoto Tanzania. Tunafahamu moja kati ya trending clips zilikuwa ni zile ambazo zinamuonesha akiwa jikoni anapika pika na nini, na watu wakasema kwamba oh, kina Tanasha wanafeli jikoni au inakuwaje? So hii nayo pia imetokea jikoni ambapo Zari alikuwa anapika, umeona, na akaweza kuweka ile ngoma akaandika feel good vibes. Maoni yakawa mengi sana, watu wakidai kwamba da, huenda Zari ndo mwanamke pekee wa Diamond Platnumz anayemsupport, yani in and out, yani anamsupport kwenye kazi zake, umeona, na vitu kaa hizo, umeona. Hii ni kwa sababu labda wengine hawajaicheza au ni nini, lakini watu walikuwa na maoni yao pia na hawakatazwi pia kuweza kuyasema. Let's talk just a little bit kuhusiana na ni kwamba hii ngoma ambayo imeshazungumziwa sana na ambayo inaendelea kuleta trending stories kama hizi tayari na watazamaji zaidi ya milioni 15 kwenye mtandao wa kijamii, of course mtandao ama platform ya YouTube ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 15. Mbali na record kubwa iliyoweka kwa bara la Afrika kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 10 ndani ya wiki moja. Hii imekuwa ni moja kati ya historia kubwa sana na record kubwa ambayo tayari imeshawekwa na msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi rekodi yake ya kufikisha watazamaji milioni 15 tayari pia imeupita wimbo wa Davido kutoka Nigeria ambaye yeye alikuwa tayari na watazamaji milioni 15 ndani ya mawiki kadhaa kadhaa hivi, lakini ndani ya wiki mbili, maona elekea tatu sasa hivi ameweza kufikisha idadi hii hapo. So imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana sana sana, na tutashuhudia mengi kupitia Waya Diamond Platnumz, kwa sababu tumeshaona kule nchini Kenya bana, rais ameshaicheza. Sasa tunasubiri nini? Kibongo bongo tumeona pia maaskari wetu wa jeshi la ulinzi pia tumeona wakiicheza. Sasa sijui itakuwaje. Mengi sana ya tajiri najua kupitia ngoma hii hapa hivi pia. Nini maoni yako kuhusiana na Zari na post ya Diamond Platnumz? Wewe umeitafsiri vipi kuhusiana na roho zake Diamond? Misioni ubaya, wewe unauona wapi? Ama kama ni mazuri pia tusanue hapo chini kwenye ukurasa wetu wa maoni. Mimi natumia Kide the Best Instagram, lakini unaweza comment hapo chini kwenye ukurasa wetu wa maoni wa YouTube. Natumia Mwendokasi TV, like, share na kusubscribe. Usisahau pia kutufuata Instagram na Facebook at Mwendokasi TV. Big shout out to my producer anaitwa Director MK. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, your favorite boy, the MIC Killer. Bye bye.